Zaidi ya milioni 120 zinategemewa kutumika katika ujenzi wa soko la kuku lililopo Darajani visiwani Zanzibar. Akizungumza wakati alipofanya ziara ya kushtukiza katika soko la kuku linalofanyiwa ukarabati, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ Shamata Shaame amesema kuwa amefurahishwa baada ya kukuta ujenzi unaoendelea, kwani alisikia ujenzi umesimama takribani mwezi mmoja.
Nimeridhishwa sana na hatua ya ujenzi ambao unaendelezwa na spidi ambao ujenzi huu unaendelea. Na nilitaka kushangaa kwamba Mheshimiwa Rais atupe maagizo halafu tena sisi tufanye vitu vingine ambavyo viko tofauti. Ningeshangaa sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekuja kweli, nimejionea kazi inaendelea kama kwa mujibu ambavyo limepangwa.
Shamata amewataka mafundi wasikatishwe tamaa na maneno yanayoendelea kusemwa ya kusita kwa ujenzi huo, pamoja na kuongeza juhudi katika ujenzi unaoendelea na kuzingatia viwango bora katika ujenzi huo.
Tunajua tu uzoefu katika nchi yetu ni kwamba kila jambo zuri linakuwa na changamoto zake. Niwaombe sana msikatishwe tamaa na lugha yoyote ambayo labda tutakuwa tunaisikia. Kazi kubwa ya kufanya ni kuendeleza jengo hili, tulikabidhi katika hatua ambayo ya kuridhisha.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud ameelezea soko lilivyokuwa mwanzo na kusema kuwa wananchi waondoe wasiwasi, kwani watahakikisha kazi hiyo inamalizika kwa muda uliopangwa, pamoja na kuwaomba viongozi wajitahidi kutoa taarifa ambazo wanazichunguza kuliko kutoa taarifa ambazo hazina ukweli wowote.
Ningelipenda sana waheshimiwa viongozi wetu hao wengine ambao wako kwenye muhimili mwingine huu wa baraza wangelikuwa wanatoa taarifa ambazo wamezichunguza kuliko kutoa taarifa za kurembea tu. Haipendezi sana, haipendezi hata kidogo kwa viongozi ambao wanaheshimiwa na kuthaminiwa na wananchi, halafu wakawa wanatoa taarifa ambazo hawajazithibitisha wala hawajazichunguza. Ujenzi unaendelea kwa kasi iliyokusudiwa. Wametuambia kwamba wana wiki mbili. Baada ya wiki mbili kazi hii kwa mujibu wa ilivyokadiriwa itakuwa imekamilika.
Mkuu wa idara za huduma za jamii manispaa ya mjini Rajab Salum alikuwa na haya ya kusema.
Kama baraza la manispaa kwamba ujenzi huu tunatumia fedha za ndani. Fedha za ndani tunasimamia wenyewe kama manispaa na mafundi wetu katika swala zima la kufanya ujenzi wa hapa. Na kwa kiasi fulani tangu ujenzi huu uende kwamba unakwenda kwa kasi, na tunategemea kwamba kadri tulivyoupanga utakwenda kwa wakati, kwa lengo la kuleta huduma kwa wananchi na kuleta mabadiliko ya soko la kuku ndani ya mji wetu wa Unguja na Zanzibar kwa ujumla.
Wafanyabiashara nao wana lipi la kutueleza juu ya ujenzi huo?
Furahi kwa jinsi tulivyoona ujenzi unaendelea. Kikubwa sisi tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wote wa manispaa, mkuu wa mkoa na watendaji wote waliobakia. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Ombi letu kwa serikali ni kwamba watufikirie tu, badala ya kwamba ujenzi kusha kumalizika, watufikirie wale ambao tuliokuwepo kwanza, kurejea waliokuwepo, alafu baadaye kama watakuwekwa ziada, kama nafasi zipo, na wao wanaweza wakapatiwa.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilitoa miezi mitatu kwa ujenzi huo uwe umekamilika ili wafanya biashara waendelee na shughuli zao, na hadi sasa tayari wametumia mwezi mmoja.